Na State Lodge. And for 10 years, they only saw others come and go. When they tried to come, they were descended on with truncheons and tear gas. Today, this morning at 5, you ordered the gates of State Lodge to be opened, and your new neighbors have been here since morning. And rais wetu, hawa ni majirani wako na ni watu wazuri sana, utakuja kuwaelewa. Sasa wewe ndio mwenye hii boma for the next 10 years. Na sasa wewe ukifurahia ukikaa hapa, usikie unaendelea kukaa, tunaweza kutafutia shamba hapa, lakini bei hapa ni kali, hawauzangi. Mimi niko na eka 3 niliwachiwa na mzee Gachagua. Nimejaribu kupata shamba hapa ninunue, nobody can sell to me, kwa sababu we have water for irrigation na tunalima mishiri, pilipili hoho, strawberry, viazi, mboga. Na ukiangalia hawa kina mama hata huwezi kuona kama wanazeeka kwa sababu ya kula vegetables na kupata minerals. Sasa soko ya mboga na carrot iko hapa kwa Rais William Ruto. Sasa rais, wale watu umeandika kazi uwaambie mboga, carrots, pilipili hoho, kila kitu wanunulie watu ya area hii hapa. Na ile kazi itapatikana hapa, kukata nyasi, kukata maua, kuja kufagia hapa, kutengeneza hapa. Tuko na watu hapa kwa kijiji hapa, kwa sababu it is only fair kuliko kusumbuana kuwatafutia nyumba, watoke tu hapa jirani wakuja wafagie, alafu warudi nyumbani. Your Excellency, as your neighbors, we want to say welcome. Come and stay with us here and be coming often. Ukienda huko ukipata stress, pahali ya kutoa stress ni hapa. Mzee Mwai Kibaki alikuwa akisumbuliwa na hii mzee akitendawili anakusumbua, alikuwa anakuja hapa, anakaa hapa, anakula hewa mzuri, anakaa hapa, anakaa na watu, anasuluhisha. Your Excellency, I told you yesterday, I'll take time to introduce to your neighbors. Mtu ya kukuuzia nyama, mzee anaitwa Gadheri, nitakuonesha yeye. Mtu ya kukuuzia mahindi, unapenda mahindi, anaitwa Mwai wa Bebe, ako hapa Kiamariga, nitakuonesha. Kikundi ya welfare hapa ya Sagana, nitakulipia pesa ya kuingia, utanirudishia tukirudi Nairobi. Mzee chairman anaitwa Wajohi Kanyenje, na tutakueleza tukipoteza mtu mmoja hapa ni 200. So what you do, because uko na kazi mingi, utaniwachia kama 1 million. Sasa niwachie mtu hapo nyumbani, kukiwa na maneno wanakutolea, so that we integrate you fully to this community. Kati gwa andũ aitũ ithe mũndũ ti witũ ũyũ aikara na tũikara. Your Excellency, ile mtu sitaki kuonesha wewe ni yule mwenye baa iko hapa Mutaga, kwa sababu wewe ukunywi pombe, so it is of no use to introduce to that man. Ama ile mtu anaitwa mwanake ũrĩa wendagia thigara aretagwo atĩa? Huyo sitaki kuambia rais, yeye hapana tumia hiyo maneno. Sasa kanisa hapa ni mingi, and what we do here, you will be a member of every church. Parish iko hapa Kaviroine, I will introduce you to the father. Reverend wa PCEA anaitwa Reverend Mwikomi, nitakujulishana na yeye.